I and I, my name is Temidayo na kukaribisha kwenye Matata News. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini watu wengi mbalimbali duniani haswa celebrities huwa wanapenda sana kujichora tattoo, na Tanzania wanaoongoza sana kufanya hivi ni watu maarufu na vijana wengine ambao wanapenda sana kuangalia vijana wenzao nje wanafanya nini au wasanii maarufu wanaowapenda nje wanafanya nini. So tattoos wote tunazifahamu na ni michoro ambayo huwa inachorwa kwenye miili yetu kwa mashine maalum, na tattoos hizi zinatumiwa wino maalum fulani hivi ambao huwa ndio unatumika kuchora tattoo ili iweze kuonekana kutokana na ngozi ya mtu fulani. Sasa leo tumekuletea sababu 5 kwa nini watu wengi maarufu wanachora sana tattoo kwenye miili yao. Sababu ya kwanza ni kumbukumbu. Watu wengi maarufu wanachora tattoo wakiulizwa swali hili, kwa nini mnachora tattoo kwenye miili yenu? Sababu yao kubwa miongoni mwao huwa ni kwamba wangependa kutunza kumbukumbu za watu wanaowapenda au matukio fulani yaliyowahi kutokea kwenye maisha yao ili iendelee kuwa kumbukumbu na waendelee kuishi. Wanaona ikiwa karibu kabisa kwenye ngozi yao inakuwa ni rahisi zaidi kukumbuka kuliko labda ikiwa kwenye album au ikiwa nyumbani or somewhere else. Mfano mzuri ni kwamba Lil Wayne alipoulizwa kuhusu tattoo hizi zilizopo kwenye uso wake zina maana gani, alijibu kuwa wapo watu wanne kwenye familia yake ambao walifariki na hao ndio walimfanya achore hizo tattoo, na kila anapoziangalia hizo tattoo huwa anakumbuka hao ndugu zake, japokuwa kwamba kuna mwaka fulani ambao ulileta utata kidogo hizi tattoo, kwa sababu maana halisi zaidi ya hizi tattoo zake Lil Wayne ni kwamba huwa zinachorwa na watu ambao pengine wamesababisha vifo vya watu fulani. Kwa kama umeua labda watu wanne, basi utajichora tattoo za namna hii 4. Kwa hiyo watu wengi wakadhani Lil Wayne amefanya sababu hiyo, ndio mpaka baadaye akaja kutoa maana yake halisi kwa nini amechora hizo tattoo. Sababu nyingine ya pili ni imani. Kila mtu ana vitu ambavyo anaviamini, iwe ni dini, kabila au maisha ya kawaida kabisa. Sasa kuna watu wengine huwa ambao wanapenda kwenda mbali zaidi kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo wanaamini kitu fulani, na kuna watu wengine katika imani hizi hizi huwa wanachora tattoo zinazotisha sana, tattoo ambazo pengine zinaelezea mashetani wakubwa, imani za kichawi, mfano black magic. Lakini kwenye upande wa dini, mfano mmoja ni Justin Bieber. Justin Bieber aliulizwa kwa nini amependelea kuchora tattoo ya msalaba kwenye jicho lake, na alijibu namna hii, nanukuu, inaelezea imani yangu kwa Yesu na safari yangu ya kumtafuta Mungu wa kweli. Haya ndio alikuwa majibu ya Justin Bieber kwa nini amechora tattoo ya msalaba kwenye chini ya jicho lake. Sababu nyingine ni heshima. Kuna watu wengi au vitu, matukio ambayo yamewahi kutokea na baadhi ya watu huwa wanayapa heshima sana kwenye maisha yao. Sasa kuna baadhi ya celebrities ambao pia huwa wanapenda kutoa heshima kwa ndugu, jamaa, marafiki au legends ambao wamefanya kitu fulani au kitu fulani ambacho kimeweza kumbadilisha na kumtoa sehemu moja kwenye nyingine. Mfano Harmonize alichora tattoo ya Diamond Platnumz kuonyesha ni kwa namna gani anamheshimu kwa alipomtoa mpaka kumfikisha. Unanielewa vizuri? Yeah. So mfano mwingine ni kwamba tattoo ya mpira ambayo ipo kwenye mguu wa Lionel Messi inamaanisha kwamba ni kwa kiasi gani anauheshimu na anathamini kazi yake ya mpira, kwa sababu mpira ndio uliobadilisha maisha yake mpaka leo hii unamtaja kama mtu au mwanasoka mwenye thamani ya juu zaidi duniani. Sababu ya nne ni upendo. Mapenzi bwana huwa yanaweza yakamteka kabisa mtu na yakachukua nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mtu, na mapenzi haya yanaenda mbali kwenye familia, marafiki, jamaa, ndugu, vitu, sometimes hata wanyama. Unanielewa vizuri? Mfano mzuri, Harmonize yeye ametumia mnyama tembo kwenye mgongo wake. Mgongo wake karibu wote amechora tembo, na akionyesha mapenzi yake kwa tembo, lakini pia anaonyesha ukubwa wa tembo na thamani aliyokuwa nayo tembo akijilinganisha nayo yeye. So that's it. Na kwenye upendo huu unakumbuka kipindi kile ambacho Irene Uwoya alichora tattoo ya Dogo Janja, unakumbuka Numzi Wanda alivyochora tattoo ya dada yetu Shilole Shishi Baby. Yote haya yalikuwa ni mapenzi ambayo mtu mmoja mmoja huwa anapenda kufanya ili kuonyesha ni kwa kiwango gani anampenda mtu fulani. Lionel Messi pia amechora tattoo ya mikono kwenye mguu wake na chini ameandika jina la mwanae Thiago. Haya ni mapenzi tu ambayo amekuwa akionyesha. So in one way or another, nafikiri utakuwa umeelewa kitu fulani. Na sababu nyingine ambayo watu wengi huwa wanachora tattoo kwa sababu gani? Ni sababu ya urembo. Unaona kibongobongo pia kuna urembo fulani unaitwa ina. Ina ni kama mfano tu wa tattoo. Yani ni kwamba ina ni rahisi kuifuta haraka sana, ni kama temporary tattoo tu. Na umeona wadada wengi wanapenda kuchora tattoo, especially watu wa mwambao wa pwani, wengi wanapenda sana kuchora tattoo za ina, umeshanielewa. Lakini wengine wanatumia Tattoo zenyewe zile za ink kabisa, zenyewe kabisa zile, ushanifahamu vizuri. So urembo pia ni sababu mojawapo ya watu kwa nini pia wanapenda kuchora tattoo, wanapenda, it's like a body decoration, that's it. Hizo ndio sababu tano kwa nini watu wengi maarufu wanapenda kuchora tattoo. So kama unazo sababu nyingine, unaweza ukashuka kwenye comment hapo ukatuambia sababu gani nyingine unafikiri kwa nini watu wengi pia wanapenda kuchora tattoo, au hata kama wewe umechora tattoo unaweza ukashare na sisi kwa nini umechora tattoo yako. Hebu tupige story, mambo mengine yaendelee poa kabisa. Mimi naitwa Temidayo, karibu sana MatataViews. Kama bado hujasubscribe kuwa member wetu, please go down there, subscribe ili tuende sawa kabisa. And I love you so much guys.